E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
It complements me
E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mwanaume wake Diamond Platnumz, na tayari rasmi Wasafi Festival imeshaanza na wameanza na Ruangwa na hapa wanaonesha, hii ni video ambayo inaonesha wakiwa airport Diamond Platnumz na mwanamke wake Zuchu, ambapo maoni ya watu kiukweli ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anasukuma mwenyewe begi lake. Huyu akaja akasema kwani kuna ubaya gani? Kwa sababu kwamba ndo raha ya airport, kwa sababu kwamba si yuko na boss. Sasa kwamba ila nyie kwamba Diamond Platnumz begi lake linasukumwa na bodyguard wake, lakini Zuchu anajisukumia mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ameamua, kwa sababu kwamba kwani kuna shida jamani, kwa sababu kwamba kwani amekufa baada ya kusukuma ama? Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nilitaka kusema hivyo hivyo, kwani yeye hana bodyguard, sijapenda hata kidogo. Kwa sababu kwamba kwani umeingia Insta leo hujui bodyguard wake ama? Kwa sababu kwamba unataka asukume na nani? Wakati Zuchu ana kwamba kwani Zuchu ana umalaika gani? Kiasi kwamba ushangae kusukuma begi mwenyewe. Usichokijua au gentleman ndio utumwa wenyewe. Wamebadili jina tu, mpango wa dunia, mwanaume awe chini ya mwanamke. Yakasa kwamba Onesimo asukume mabegi yote na sio Zuchu kumwachia mwenyewe. Kwa sababu kwamba Onesimo sio mfanyakazi wa Zuchu, wacha tu Zuchu asukume. Kwa sababu kwamba kwani kuna shida jamani? Kwa sababu kwamba asukume Onesimo, kwa sababu kwamba sababu yeye sio boss ama? Yasa kwamba mtashangaa sana from South Africa to Ruangwa. Anasema nyie kaeni mkishangaa. Huyu akaja akasema umeona, mimi pia napenda sana saiti hizi. Yasa kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Wasafi na huyo ni bosi wake. Hapo kando ni bodyguard wa boss. Bosi wake Zuchu. Zuchu anaenda kumfanyia kazi wapate pesa, baby mamas walipwe pesa ya watoto. Huyu akaja akasema kwamba hapo sasa, halafu ni mtoto wa kike asukumiwe na nani begi lake? Yakaja sasa kwamba nyie jamani, nyie ni matatizo. Kwani shida iko wapi? Kwani ni mlemavu huyo mpaka ashindwe kusukuma begi lake? Kwa sababu kwamba tayari umesema ni lake, sasa ulitaka asukume, alisukumwe na nani? Huyu akaja akasema kwamba yani Zuchu makava yake ya simu kama wadada wa Mbagala. Huyu akaja akasema jamani, tumewaza sana na pesa ako nayo. Hata mimi nimewaza sana na pesa ako nayo. Kwa sababu kwamba sio mshamba huyo mtoto wa Magomeni Mapipa. Zuchu ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe, sio mdangaji. Pia akasema kwamba utajua mwenyewe, kwa sababu kwamba ulizia bei yake inaweza kukununua wewe. Kwa sababu kwamba sasa mbona wadada wa Mbagala jamani? Kwa sababu kwamba wauswazi wenzangu tujuane na kava letu. Akasema kwamba hawezi kununua hata kwa kiasi gani. Anasema kwamba hata kama ana hela ndo makava ya midoridori jamani, na mtu ako ejigo. Sasa kwamba mimi mwenyewe nawazaga ujue bora nimepata wa kufanana naye. Sijui wanapendeaga nini hizi cover. Anaonekana kama ni wa ushago. Sasa kwamba yani mimi bora simu isiwe na cover kuliko mikava ya midori midori, najionea shida tu. Kwa sababu kwamba yanaweza kuwa ya silver tupu hapo na ni bei zaidi ya simu yako. Jigo wewe ndo ulimzaa. Pili au si anasema kwamba usioila, kwamba pilipili usioila inakuasha nini wewe? Anasema kwamba mtu anaishi maisha yake, mambo yake, anafanya mambo yake, wewe unaumia nini? By the way, hapo ameanza kushambuliana kweli kweli. Kwa sababu kwamba uskuta alinunua 50,000 wakati sisi huku tunanunua 3,000. Kwa sababu kwamba wewe ndo unaonekana wa ushago. Anasema kwamba kusumbuliwa na maisha ya wengine, makava yaliwekwa dukani yanunuliwe na watu na sio kuku. Sasa kwamba mwambie huyo tena tukome watoto wa Magomeni, tena nina uchungu, maana hapa nimevalishwa simu ya nimevalisha simu simu yangu cover la Mine Paul.
Yasa kwamba umebishana tayari, wewe nenda ukule na uwache watu waishi watakavyo. Njaa na umaskini wako isifanye upangie watu nini cha kufanya na nini cha kuweka kwenye simu zao. Yasa kwamba ila akili za ushamba bwana, mpaka cover ya Zuchu na yenyewe inakuuma. Du, kama wewe hupendi midori, yeye anapenda. Yani mnaforce chuki balaa. Kwa sababu kwamba ila sisi wabongo bwana tuna shida sana. Yani tuko bize kuchungulia watu na vitu vyao, tunawachagulia vitu vya kufanya. Sasa wewe hilo cover linakukera nini? Kwa mfano anasema hubebi wewe wala halikuongezei wala kupunguzia chochote, lakini bado inakuuma. Yakasa kwamba hiyo ilikuwa ni kuonesha msisitizo. Nilichogundua watu wa mitandaoni mnapenda sana mtu aishi maisha feki, ndio burudani kwenu. Yasa kwamba huo ni msisitizo ungeuonesha kwenye kutafuta hela, kwamba huo msisitizo ungeuonesha kwenye kutafuta hela ungekuwa mbali sana. Kwa sababu kwamba muda wa kutafuta hela ungelikuwa nao wewe kwanza, ningekuona wa maana kuliko kufuatilia cover la simu la mtu. Yasa kwamba ila Nandy ni mwanamke na nusu, anaenda sambamba na mwanaume Diamond Platnumz, mtupishe. Kwa sababu kwamba kweli kabisa anajua kuvaa, kuimba, sauti mashallah. Yasa kwamba hata kusukumaanisha hayo na kwamba hata sikumaanisha hayo, nilimaanisha jinsi ambavyo Nandy Festival yenye slogan yake inayosema mtupishe, na Diamond Platnumz ana Wasafi Festival wanapishana tu mikoani. Anasema ni kamanisha, kwamba namaanisha ni mwanamke anayepambana kiume. Yasa kwamba Nandy hana pesa za kwenda sambamba na Diamond Platnumz kwenye tamasha lake, wapo nyuma. Anasema kwamba kwamba kwenye tamasha lake wapo nyuma. Watu wengi yeye anapata kwamba watu wengi yeye anapata faida kidogo sana. Agawane na TVE bado wasanii aliowaita, ila Mondi TV yake wasanii wake hapo anapata pesa. Anasema kwamba kwao wakifanya show na udhamini wa tamasha wadhamini wengi ni yeye barozi wa vitu vyao, mfano Serengeti, Pepsi, Airtel, na anasevu pesa nyingi sana kuliko Nandy.